Maandamano haya ambayo sasa yameingia wiki yake ya nne hii leo yameonekana kutatiza uchumi na biashara katikati mwa jiji. Hata baada ya Rais William Ruto kubadili azma ya kuongeza ushuru na hata kulivunja baraza lake la mawaziri, waandamanaji wanaoshutumu utawala wa Rais Ruto kwa kuendeleza ufisadi, mauaji ya waandamanaji na uongozi duni.
Hakuna mahali hakuna corruption. Hata hospitalini mtu akigonjeka ndio utibiwe lazima utoe kitu nini, utoe kitu kidogo ndio uende utibiwe, na ni hospitali za serikali. Imesemekana siku hizi kujifungua ni bure. Si bure, si bure kujifungua, unatoa pesa na ni hospitali za serikali. Tafadhali tunaomba corruption iishe.
Kupitia mitandao ya kijamii ambapo maandalizi ya maandamano haya yamekuwa yakipangwa, waandalizi wanaonekana kutaka kudumaza shughuli katikati mwa jiji kuu na pia katika miji tofauti, hatua ambayo wenyeji wanasema imeanza kudhoofisha shughuli zao.
Tafadhali our president hashuke tu hawaongeleshe in case ndio tufanye biashara kwa amani. Kama saizi biashara zimedhoofika kabisa since ile siku yenye nini ilianza maandamano, hakuna kazi kabisa, totally hakuna kazi.
Kufikia sasa takriban watu 50 kwa mujibu wa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu nchini wamepoteza maisha yao tangu kuanza maandamano haya ambayo bado haijabainika wafadhili wake, ila hapo jana Rais William Ruto alidai kampuni ya Ford Foundation kutoka Marekani ndio wafadhili wa vurugu ambazo zimekuwa zikishuhudiwa nchini.
We will die here. We will fight here. We will fight on the roads. We will fight.
Polisi wameendelea kushika doria katikati mwa jiji huku hata maandamano ya vijana dhidi ya serikali yakiingia juma lingine. Nikiripotia VOA kutoka Nairobi, mimi ni Zainab Said.